Songa mbele, usikate tamaa. Usikate tamaa. Katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko ile sura ya 10 tunapata habari za mtu mmoja anaitwa Bartimayo.
Na tuimbe sifa za Bwana Mungu wetu wa mbinguni.
Sio vizuri. Bartimayo sio jina la mtu.
Na tumsifu Mungu wetu kwa matendo yake makuu.
Bartimayo ni sifa tu. Bartimayo ni muunganiko wa maneno.
Ametulinda, atuhifadhi Bwana, acha tuimbe sifa zake.
Ndio maana anasema Bartimayo, Bartimayo, Maria. Maria anaitwa
Ametulinda, atuhifadhi Bwana, acha tuimbe sifa zake.
Maria. Bwana awabariki. Wazazi wa kanisani. Ila labda hiyo hiyo Bwana asifiwe sana.
Na tuimbe sifa za Bwana Mungu wetu wa mbinguni.
Yaani inabaki tu kwa ajili ya Mimi nimeshatoa kanisani, sasa inabaki tu barikiwa sana.
Na tumsifu Mungu wetu kwa matendo yake makuu.
Bwana asifiwe sana. Karibia makambi yote ya jimbo letu na nje.
Ametulinda, atuhifadhi Bwana, acha tuimbe sifa zake.
Makambi itakuwa namba 138 popote pa Yesu nitakwenda.
Ametulinda, atuhifadhi Bwana, acha tuimbe sifa zake.
Bwana asifiwe sana. Hiyo hiyo Rudi tena paybill namba 138 nitakuandama kuwa tena makambi popote pa Yesu.
Anastahili sifa Mungu wetu mtakatifu,
Sema Maria, hapa ni Maria.
utukufu, sifa, heshima vyote ni vyake Bwana.
Maria makambi 2023 Maria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utukufu, sifa, heshima vyote ni vyake Bwana. Utukufu, sifa, heshima vyote ni vyake Bwana.
Akawa kipofu. Haleluya. Hilo vazi ndilo lilokuwa limemfanya akawa mzito. Kila kitu ni mzito. Kutoa zaka ni mzito, kwenda makambi mzito, kuimba mzito, kanisani mzito, hata nyumbani kufanya ibada ya maombi mzito, kila kitu mzigo. Alipolivua lile vazi akajigundua ni mwepesi sana. Haleluya. Sema kashinali naruhagihe pastor akaanza kutroti, akasema shetani bye bye. Na ndipo anapogundua, anauona mwili wake ni mwepesi, ndipo anaanza safari kwenda kwa marafiki zangu. Yesu akikuita, vua hicho cha shetani ukiache. Bwana asifiwe sana. Yesu akikuita, vua kile cha shetani, mwachie, maana Yesu anakwenda kuvika vazi jingine. Mwananzengo akaenda mpaka kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, unajua Yesu naye sio wa polepole, anamuona yuko uchi. Jamaa haoni yeye, jamaa haoni, lakini ameshatroti kabisa na jasho inamtoka. Nashika Yesu. Kine. Unataka nakuitiriki. Unajua kuna maswali mengine ukiulizwa, sasa umekuja unataka nifanyie nini sasa? Wengine walidhani ataomba hela. Sasa vizuri. Ambia Yesu, nilikuwa nimeteseka mno. Nilikuwa nimehangaika mno. Nataka nione. Haleluya. Dhambi zake zilikuwa zimemfanya akawa kipofu. Na kwa sababu amekuwa kipofu kwa sababu ya dhambi, anataka kuona. Unadhani anataka kuona nini? Anataka kuona umuhimu wa makambi sawa sawa. Haleluya. Anataka kuona umuhimu wa ibada sawa sawa. Anataka kuona umuhimu wa kutoa zaka na sadaka sawa sawa. Anataka kuona umuhimu wa maombi sawa sawa. Anataka kuona umuhimu wa kanisa sawa sawa. Anataka kuona umuhimu wa mambo matakatifu sawa sawa. Na ndipo Yesu anamwambia ona. Haleluya. Imani yako imefanya nini? Imekuponya. Yule jamaa akaona. Biblia inasema akaona.
Yesu anapomwambia ondoka, nataka nikwambie hakuondoka, akamfuata popote na Yesu itakwenda. Haleluya. Akaamua kumfuata, akaamua kwenda naye, akaamua kutembea naye, licha kwamba alikuwa amempa uhuru. Unajua Bwana wetu ni wa uhuru. Kuna wengine wanasema, kwani nani analazimisha kuimba? Nikitaka naimba, nikitaka naacha. Na kweli ukitaka unaimba, ukitaka unaacha. Lakini ina faida gani kwako katika masuala ya kiroho? Ina hasara. Haleluya. Yule bwana akachagua. Yesu amempa option, arudi ama aende. Akaendelea na safari, kazi yake amefanya. Kwa kuwa jamaa ameona umuhimu wa mambo matakatifu. Nataka niwatie moyo, makambi haya ni mahali ambapo wewe umekuja kuketi kando ya njia. Haleluya. Mahali ambapo wewe umeketi ni kando ya njia, mahali ambapo juma hili Yesu anapita. Pole kwa ambao hawapo, lakini wajulisheni kwamba vipofu wote tumeketi kando ya njia. Haleluya. Vipofu wote tumeketi kando ya nini? Tunakuja kukutana na Bwana, na yeye swali lake anapotuuliza, mnataka niwafanyie nini vijana wangu, mabinti zangu? Jibu letu ni moja tu, Bwana, Bwana, tunataka kuona. Tunataka kuona umuhimu wa mambo matakatifu. Tunataka kuona yale ambayo tumekuwa vipofu kwayo. Na Mungu atatuambia ishu ya makambi haya, atatuambia oneni wanangu, nendeni kwa amani. Hebu tusimame, sogea mbele hapa. Mchana wa leo, mianzo ya sherehe zetu za makambi, mahali ambapo Yesu anakutana na watu wake. Sogeni huku tuombe, njooni huku wapendwa, sogeni karibu, sogeni karibu tuombe pamoja. Sogeni karibu, asante sana. Mahali ambapo Yesu anakutana na watoto wake. Swali la Yesu ni moja, unataka nikufanyie nini? Hebu tafakari. Ni lipi ambalo unadhani, unatamani Yesu akufanyie katika maisha yako? Acha maombi ya siasa, acha mahitaji ya kisiasa. Wanakwambia, Baba, nina dhambi nyingi kama mchanga wa ziwa Victoria, tena haitoshi, ongeza na bahari ya Hindi. Hizi ndio dhambi zake. Wakati anahangaishwa na dhambi, uzinzi, uongo, uchawi, masengenyo, wizi wa zaka na sadaka, kupuuzia vitakatifu vya Bwana. Mwambie Bwana, ni wapi unataka Bwana akufanye uone. Bwana asifiwe sana. Na Mungu wetu ni mwaminifu sana. Makambi haya mpendwa, asikupite. Mwambie Bwana, nataka kuona. Kama yule kipofu alipomwambia na Bwana alimtendea, kwa nini nisiwe mimi kipofu wa leo? Na nikamwambie Bwana, nataka kuona. Mungu wetu ni mwaminifu, atasema kijana wangu, ona, ona. Ashindwi na lolote. Pastor Kaswamila anapotuombea, anapotuweka mikononi mwa Bwana, mwambie Bwana kimoyo moyo kwenye juma hili, Baba, nataka nione. Pastor, karibu.
Tuombe. Takatifu Baba yetu muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya mkutano huu, na kama ulivyotuita na ulivyotuelekeza kupitia neno lako, tumekuja kujifunza miguuni pako. Tunaomba tunapokuwa tunaendelea katika mikutano hii.